Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana alikuwa ni mtu ambaye alikaa kimya kabisa kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuwa na ujauzito. Juma Lokole alikaga kimya wala hata kutaka kugusia chochote kuhusiana na ujauzito wa Zuchu. Lakini leo kwa kuwa Zuchu tayari mwenyewe kaposti na kuonesha mashabiki zake kuwa ni mjamzito kweli na sio tetesi kama ambavyo ilikuwa ipo mwanzo, watu walikuwa tu ni tetesi na nini, Zuchu ni mjamzito, lakini yeye alikuwa hajawahi kuonesha na kukubali kuwa ni mjamzito kweli. Sasa leo baada ya kuwa ameweka wazi, hata wale ambao walikuwa wamekaa kimya kabisa na kutozungumza chochote kuhusiana na ujauzito wa Zuchu wamezungumza. Juma Lokole ni mmoja wapo, ameposti hapa picha za Zuchu hizi, alafu baada ya kuwa ameposti Juma Lokole akaandika kuwa mjomba ni mama, mjomba ni mama. Na tunafahamu sasa hivi Juma Lokole na Zuchu hapo katika uelewano mkubwa, ule uadui ambao ulikuwepo baina yao haupo tena. Ndio maana hata Juma Lokole unaona sasa hivi anamuongelea Zuchu kwa heshima. Lakini mwanzo alikuwa akimlipua kweli kweli, alikuwa akimlipua kweli kweli, lakini kwa sasa Juma Lokole hafanyi hivyo tena. Nadhani ni katika kuitengeneza heshima ili wasije tena wakavunjiana heshima. Huyu hapa anasema Juma Lokole akaandika kuwa mjomba ni mama, sasa jambo lipo kwangu. Mnanijua, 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 sinaga jambo dogo. Hongera sana baby Zuchu. So huyo ni Juma Lokole ambapo anadai kwamba tayari jambo liko mikononi mwake na hanaga shughuli mbovu, atalisimamia kidete mpaka dunia ishangae. Mashalavu kwa kama moja makopa. Huyu anasema Juma, kwa hii familia friji lako huwa linagandisha vizuri tu. Kwenye hii familia au kwa hii familia friji lako huwa linagandisha vizuri tu. Of course. Yani familia ya Diamond na Zuchu, ha? Juma Lokole yani hapo mkamati, hatoi siri. Huyu anasema kabisa. Huyu anasema kwa wengine anayamwaga. Huyu anasema nachoka mimi. Kwa sababu kwamba lisigandisha akose kazi, lisigandisha akose kazi. Huyu anasema yani atajichetua kote, lakini kwenye hii familia adabu na heshima. Huyu anasema mtoto gani Juma, wa kike wa kiume? Juma Lokole akasema mtoto wa kike. Mashallah. Huyu akaja akasema kwamba baba mtoto kashasema mali zote ni za mama Dangote. Kwa hiki moja ya kucheka. Huyu anasema Zuchu ni tajiri, ndio mwanamuziki wa kike anayeuza muziki kuliko wanawake wote Afrika Mashariki. Anasema she's going to be fine. Huyu anasema kwamba mwehu kumbe wewe. Huyu akaja akasema nilikuwa na mpango wa kulala mchana, nimehairisha kwa leo. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwa kipi jamani? Huyu sio Wema Sepetu jamani. Huyu anasema ovyo, hebu toka zako hapa, kajifunze kwanza kutumia skincare. Huyu anasema wewe umejifunza na umepata nini? By the way, hapa sasa ni timu Zuchu na timu Wema Sepetu. Watu wanaamini kuwa Wema Sepetu ndo alikamata mitandao, ila timu Zuchu wanaamini kuwa Zuchu ndo atakamata mitandao. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema hivi huko kwenu kuna umeme? Huyu akaja akasema wakati watu Oktoba wako nje, yeye alikuwa ndani anadinyana. So watu wanasema kuwa wakati Zuchu Oktoba watu wako barabarani wanaandamana, yeye yuko ndani na mpenzi wake wanaenjoy sex. Huyu anasema wakati amerudia comment, anasema hii familia kuna jinsi huwa unaiheshimu sana Juma Lokole. Friji lako huwa linagandisha lakini mengine. Huyu anasema wewe unaweza kutoa siri za bosi wako, umechoka kazi. Huyu anasema lakini mimi si nilikwambia Juma Lokole kwa hii familia ana adabu na heshima. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema mtoto wa ndoa huyu kweli wa Zuchu, kweli we Zuchu ni kiboko ya vigagura. Huyu akaja akasema kwamba alhamdulillah. Huyu anasema waambia wenzangu mpaka dakika hii tuko hoi. Huyu akaja akasema bado wewe Juma Lokole tunasubiri. Huyu akaja akasema Juma naye. Huyu akaja akasema kwamba ila best hii haina comeback. Haya, kwa sababu kama mimi nimekuwa na mdomo siku hizi mpaka Zuchu kani block. Huyu akaja akasema kuwa leo ndo siku yangu ya kuandika mashallah ya ukweli. Mashallah, mashallah.
Huyu akaja akasema nyie nyie, hongera sana yake aise. Huyu akaja akasema haya jamani, nauza mchele, hongera sana Zuchu. Huyu anasema kuwa Mondi kwa kuchakata mbususu yuko vizuri. Huyu anasema naitwa Zuchu kiboko wa Vigagura, hongera sana, hongera zake Zuchu. Huyu hapa anasema kuwa mmesubiri hadi Mondi aposti. Huyu anasema mjomba mnafiki wewe, kwa sababu kwamba Mama Dangote mbona haposti. Huyu anasema kiboko wa Vigagura kabisa. Juma Lokole mwaka huu unapata wajomba wengi sana, hongera kwake mwaya. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole, kwa sababu kwamba Juma Lokole ya Zuchu haina kipengere, kipengere labda uje nacho wewe DJ walete kati. So hapa anasema mimba ya Zuchu haina kipengere, labda kipengere waje nacho wao. Yeye anasema kwamba ila Juma Lokole una kifua kuambiwa hujasema. Huyu anasema kwamba Juma mwaka huu utaitwa mjomba hadi uchanganyikiwe. Huyu akaja akasema na wewe ushike mimba sasa maana. Huyu anasema wambea kazi mnayo. Huyu anasema wewe ndo mama labda. Huyu anasema kwamba Juma Lokole nimesikia raha kuona Zuchu ana tumbo kama nimelibeba mimi. Aisee, Mungu akutunze Zuchu bebi wangu. Huyu akaja akasema wow, huu mwaka ni fulu raha tu. Hongera sana Zuchu. Huyu anasema mashallah, kwa sababu kwamba nyie mmeona Mondi kaposti ndo hao. Huyu anasema Juma Lokole huyo ndo mtoto halali wa Diamond, wengine wote wamesingiziwa tu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema hello, naitwa mdada. Okay. Huyu akaja akasema Tifa kapata mdogo wake. Huyu anasema nimependa sana jamani. Huyu anasema kwamba akitoka Kariakoo night kwa unafiki unafuata Juma Lokole. Huyu anasema Juma mwacheni Zuchu hata siku tatu bado bado anasema unataka na yeye akalazwe. Huyu anasema Zuchu Zuchu hakula nauli. Aliyesema haendi amerudi na ushahidi. Kaweka emoji za kunyosha mikono juu.